Ndio.
57:3 nasema, na wale waitao wake zao mama zao, kisha wakarudia katika yale walioyasema, wakataka kuyarejea wake zao, wakae kama kidasturi ya mke na mume.
Changamuka. Ndio. Ndio. 57.
57.
3.
Ndiyo.
Changamuka mbio frere.
57 anasema yeye ndiye wa mwanzo, Ya wa mwanzo na ndiye wa mwisho, Wa mwisho.
Yeye ndiye wa nini? Ndiye wa mwanzo ndiye wa nini? Kamata 13 ya kitabu ya Waebrania 8 yake.
13:8 Waebrania.
Changamuka twende.
Haina shida na kusema hivi 18 3 8:13 mwalimu.
Ndio. 3:18 frere.
3:18 kitabu cha Qur'an.
Ndio.
Biblia inasema hivi mwalimu.
Waebrania 3:18.
18 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Kamata Waebrania 13:8.
13:8 yake.
Changamuka.
Inashuhudia na kusema Yesu Kristo, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Wakati wangu. Yesu Kristo yeye yule jana na Anaelewa. Kamata kitabu ya Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo mwalimu.
Yesu hana miaka, yeye ni wa kwanza, mwisho hata milele. Ufunuo 19 mstari wa 16. Changamuka.
Naye na jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme, Wa wafalme, Na Bwana wa mabwana, Wa mabwana.
Ndio. Yesu ni mfalme wa nini? Ndio. Na Bwana wa nini? Rudia sasa kwa ile andiko yao ya kitabu ya Qur'ani, ile moja thamani, ile moja tafsiri yake.
Moja tafsiri.
Alisema Allah ndiyo Mungu, si ndio? Tusikie tafsiri yake pale.
Naam, nitaisoma.
Ndio.
Tamko Allah halitumiki ila kuwa
Tamko Allah haitumike ila kuwa
la mwenye kuumba kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
Twende Kwa Kiswahili.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri sawa ya Allah.
Kwa hiyo Shuka chini.
Ni makosa, ni makosa, kutafsiri Allah kwa Mungu, kwa Mungu, sababu tamko hili
Ni makosa, ni makosa kutafsiri Allah kwa sababu tamko hili Allah wakati mwingine
wakati mwingine linatumiwa kwa asiyekuwa Mungu.
Kumbe tamko Allah linatumiwa kwa asiyekuwa nani? Twende frere.
Linatumika kwa asiyekuwa Mungu wa haki mwenye kuumba.
Kumbe tamko Allah Unaelewa mzuri. Kumbe tamko Allah iko jina ya Mungu tu linatumiwa kwa maana iko nani? Mungu. Allah maana yake ni Mungu. Haleluya. Kumbe tamko Allah ni makosa.
Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana.
Ndio.
Kamata kitabu ya Tito 2:13. Tuwapatie sasa kama Yesu ni Mungu.
Hatunaenda mara moja mwalimu.
Changamka ndio.
Kitabu cha Tito 2:13 yake tukilitazamia tumaini lenye baraka
Ndio. Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Ndio.
Mungu mkuu, Mungu mkuu,
Nani? Yesu ndiye Mungu mkuu.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Yesu ndio Mungu nani?
Mkuu kabisa.
Mkubwa Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kamata kitabu ya Yohana.
Kitabu ya Yohana,
Kamata 20.
Kitabu cha Yohana Injili 20,
Ndio. Kamata mstari wa 20, mstari wake wa 18 kuanzia.
18 na shuhudia na kusema hivi, Maria Magdalena.
Kamata, endelea frere.
Maria Inashuhudia na kusema hivi mwalimu.
20.
Maria Magdalena kaenda akawapasha wanafunzi habari ya haina shuhudia. Tomaso akajibu, Ni kitabu cha Yohana 20 29 yake.
Ndio. Twende
Tomaso akajibu, akamwambia, Bwana wangu,
Tomaso akajibu akamwambia, Tomaso akaambia Yesu, Bwana, Ndio.
Bwana wangu na Mungu Na Mungu wangu.
Na nani? Twende vizuri.
Inashuhudia na kusema hivi, Yesu akamwambia, wewe, kwa kuwa umeniona, Umeniona, Umeniona.
Yesu akamwambia wewe kwa kuwa unafanya nini? Kwa kuwa unafanya nini? Yesu alikatala iko Mungu.
Hakukataa, Hakukataa.
Yesu alikatala iko Mungu. Anasema kwa kuwa unafanya nini?
Umeniona, umesadiki.
Umesadiki.
Waheri wale wasioona.
Waheri wale Kumbe ni heri baba na sadiki kama Yesu ni Mungu na hawakumuona.
Amen.
Maana yake hapa bandugu habana heri. Sisi ndio wenye tuko na heri tu, tunaamini Yesu ni nani?
Mwalimu Ni Mungu.
Na Yesu mwenyewe alimuita Mungu na akatale tena mio.
Haya, shida ya kusema hivi, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona unasadiki, Na heri wale
Ndio. Unaniona, unasadiki. Heri wale wasio
niona wasioona wakasadiki
ndio wakasadiki.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Mungu Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Tena bila shaka.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusudi wapate kuelewa, twende minzuri mbio. Kamata kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 cha
Na bila shaka siri ya utawala Mungu.
Siri ya utawala kuu. Kumbe hii ni siri ya nini? Kumbe hii ni siri ya nini? Habawezi ijua kwa sababu hawajui siri.
Kabisa.
Biblia inasema sisi tunafunuliwa na nani? Na Qur'ani ilisema habana ujuzi juu ya mambo ya nini? Wakasema na watukana. Yesu haiko Qur'ani yao.
Ndiyo mwalimu.
Walisema hawana ujuzi juu ya roho.
Kabisa.
Endelea frere.
Na bila shaka siri ya utawala Mungu alidhihirishwa katika mwili, Katika mwili, Katika mwili.
Ndio. Siri ya utawala kuu. Mungu alionekana ndani ya nini? Ndani ya nini? Ndani ya mwili.
Haina shida ya kusema Kiswahili ya Kongo mwalimu inakanusha hapa Wataelewa.
Ndio mzuri ndugu yangu. Hawataelewa kabisa.
Na pasipo shaka, siri ya utauwa ni kuu.
Na pasipo shaka Ndio.
Mungu alionekana katika mwili,
Mungu alionekana katika nini?
Katika mwili.
Twende.
Haina shida ya kusema alihesabiwa kuwa na haki katika roho.
Mungu alionekana ndani ya nini? Ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eske wanaelewa waelewe. Wanaelewa waelewe.
Wanaelewa.
Kusudi wapate kupata mwangaza. Endelea mbio.
Haya, shida ya kusoma kitabu cha Yohane 5:20 yake.
Yohana
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake aliye wa kweli, Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Sio tunajua kama mwana wa Mungu ameshakuja. Anatupatia tumjue yeye aliye Ndio. Tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyu
Amen, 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 amen.
Yesu ndio Mungu wa nini?
Wa kweli, Wa kweli kabisa, mwalimu.
Yesu ndio Mungu wa nini? Kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakristo haleluya.
Amen, amen.
Wakristo haleluya.
Amen, amen.
Yesu atusaidie sana.
Mwalimu, tunarudi hapa, inakanusha vizuri mwalimu. Nina shida na kusema hivi, nasi tumo ndani yake, ndani ya mwana wake Yesu Kristo, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele,
Ndiye Mungu wa nini? Anasema mie ndio njia, kweli na nini?
Na uzima wa milele.
Na nini? Yesu ndio uzima. Mtu mwenye amini Yesu hana nini?
Hana uzima kabisa.
Hana uzima. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Muda wangu unaishi.
Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza mwalimu alikuwa polepole na mada ili upate kumwelewa na hatoke nje ya mada, kwa sababu ndugu zetu walikuwa nalomba maandiko, andiko yanasema kama Yesu ni Mungu, na mimi naamini nabo bamepata maandiko, bamezidisha maandiko, kwa sababu mwalimu ameonyesha huyu mwana ndiye Mungu. Ole swali, anwani ya mada ilikuwa kusema, je, Yesu Kristo ni Mungu? Kwenye maandiko tumepata Yesu ni Mungu, yaani mada inasema nini? Imekwisha. Basi tumefika hatua ya kuuliza swali mbili mbili, lakini tutatembea kwa moja moja upande. Swali tutauliza dakika 5, wa kujibu atajibu dakika 3, wa kujibu atajibu dakika 5, na tutasema kutakuwa replika kusema je, alijibiwa ama hakujibiwa. Sisi ndio tutaanza. Basi nimekaribisha atakaye swali upande, nimekaribisha amen. Na labda angelisaidia wandugu nao angelikuwa tu amena. Wewe, na nani? Nimeipatia dakika 3, atakaye swali upande wetu, karibu karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tuko hapa juu ya kutangaza Yesu, na ndio tuko na ubiri hapa kwamba wale ambao hawajamwamini wapate kumwamini kama vile wenzetu Waislamu ambao wamwamini Kristo. Swali yangu inaendana na andiko mbili, Qur'ani 59:23 Na Warumi 9:5 ili nitengeneze swali.
Nasoma kitabu cha Qur'an.
Soma hiyo.
Inaitwa sura ya chuma hii mwalimu.
Soma hiyo.
Inasema hivi, yeye ndiye Mwenyezi Mungu,
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu
ambaye hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Yaani Qur'ani inasema mwanapaswa abudiwa kwa haki ni nani? Ni mwenye
Ni Mwenyezi Mungu.
Achia hapo.
Ndio.
Yaani mwenye anapaswa abudiwa kwa haki ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Roma 9:5.
Warumi 9:5 yake tunasoma kwa jina la Kristo, ambao mababu ni wao, Na katika hao alitoka Kristo,
Soma hiyo. Ambao mababu ni wao. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo
Sasa huyu Kristo alitoka kwa jinsi ya mwili ndio mako yulu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Achia pale. Maana huyu Yesu ndio Mungu mwanapaswa himidiwa Na Mkorani 59 tuliona Mwenyezi Mungu yeye pekee ndiye anapaswa abudiwa milele.
milele.
Sasa mwa hizi andiko mbili, Yesu anaabudiwa milele Mwarumi, na Mkorani 59 Yesu Mungu anaabudiwa milele. Sasa Allah iko wapi ili kwamba tupate kumwabudu? Swali sasa ni hii, wapi andiko nasema Allah ni Mungu? Hiyo imefika.
Imesikilika mwalimu wangu. Nashukuru mwalimu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza mwanauliza anauliza kuneno za walimu walitamka na hajakosea, kwa sababu walimu wote kwa walishimama na kusema ala na kwenye mada ambayo tulikuwa nayo leo. Basi nimemkaribisha mwenyekiti mwenza kuja kumkaribisha mwalimu atakayejibu. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua Waislamu kama mimi sikuamua kuongea kwa mwalimu, najua mimi kawaida yangu siwagi wa kuongea ongea bure. Na hawa ndugu zangu tulipokuwa tunaongea nao niliwaambia kwamba kawaida yangu naombaga niongee na watu wenye kujua maandiko na wenye kujua lugha ya Kiswahili. Lakini kabla sijaleta walimu, nikumbushie moja mwenyekiti. Mwenyekiti, recadre mada upande wa Wakristo ili kwamba watu wapate faida. Na mimi upande wa Uislamu nirecadre mada ili watu wapate faida. Unajua mtu akiuliza swali kwanza inabidi awe amezingatia mada iliyoongelewa. Na kama mwenyekiti amesema kwamba aliyeuliza swali ameuliza swali sawa alivyosikia mwalimu wake amesema. Kwa sababu mwalimu wake alisema hivi, Allah siye Mungu, ndio na anauliza kwamba tumpe aya wapi Allah ni Mungu. Lakini hoja aliyouliza swali na aya alizozitoa ni mambo mawili tofauti. Maana aya inataja kuabudiwa, yeye anauliza swali Allah aitwe Mungu. Maana ni kana kwamba muulizaji hajue alichokitoa kakisherehesha na kipi alichokiuliza sawa na andiko alizozitoa. Inaonekana kwamba tunaongea na watu ambao bado hawajajua mada ni nini. Aya angesema hivi, mimi naona kwamba kwenye Biblia kuwa Mungu Yesu anaabudiwa, na huku kwenye Qur'ani kwamba inakubalika kwamba Mungu ndio ahimidiwe, aabudiwe. Vipi mnakataa kwamba Yesu si Mungu na ile hali andiko inasema kwamba Yesu aabudiwe? Walimu wangekuwa na kazi ya kumjibu, lakini hoja ameitoa wapi? Allah anaitwa Mungu? Kwanza lazima walimu waje wafanyeje? Wamsaidie. Sheikh Toma, njoo msaidie kaka. Niliwaambia mimi sitaki nihubiri maana sijaona walimu wa kunibabaisha. Dakika 5.
Naam.
Ungepatia Abdul Katana.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ummati Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mada imekwisha.
Kaimaliza kabisa.
Wapi ala Mungu? Njo mada imekwisha. Moja moja. Watu wa kusikiliza, sikiliza gisi msomaji atasoma. Moja moja. Morani, soma hiyo maelezo, inasemaje?
Samahani, msogee nyuma kidogo.
Naam, nasema hivi.
Ehe.
Tamko Allah,
Tamko Allah.
Msogee nyuma kidogo. Samahani lakini.
Sikilizeni vizuri.
alitumiki
Alitumiki
ila kuwa ni jina la mwenye kuumba,
Ehe. Umesikia? Ila ni jina la mwenye kuumba. Sikilizeni vizuri.
Huko mbele ya kamera mzee.
Ehe.
kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu.
Kama vile nani? Kama vile inavyotamka tamko Mwenyezi Mungu. Endelea hapa juu akapiga kelele. Haleluya, haleluya. Piga sasa hayo. Soma hiyo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu
ndiyo tafsiri ya sawa ya Allah.
Umesikia? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya sawa na nani?
Ya Allah.
Na Allah. Ehe.
Ni makosa kufasiri Allah
Sikiliza, ni makosa kufasiri tamko hii Allah kama nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Unaona kuna Mungu na neno Mwenyezi Mungu. Muwe na akili timamu. Ehe.
Sababu tamko hili
Kwa sababu tamko hili
wakati mwingine linatumiwa
wakati lingine neno Mungu inatumiwa
kwa asiyekuwa Mungu wa haki.
asiyekuwa Mungu wa haki. Ndio naweza kutana ule Mungu wa ndani ya Biblia, ule ambaye alikuwa Mungu mwanamke, watu wakamwabudu, Mungu fulani watu wakamwabudu. Ndio maana alitamka hivi. Sababu gani? Tunarudia sasa ili nipate kumrudisha kwenye maandiko vizuri, apate kujua Yesu, hao watu wanakuabudu wanasemaje? 15:7. Sikilizeni vizuri, mwende msikie hao watu walikuwa wanamuita Yesu Mungu. Yesu anasemaje? Mimi nipige fimbo ama niache? Yesu aseme piga fimbo baba. Soma hiyo 15:7.
7.
Inasemaje? Mathayo.
Mathayo na mnasema hivi 15:7.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema enyi wanafiki,
Ndiyo. Enyi wanafiki, wote anamwabudu Yesu ni mnafiki. Nani iko na cheo ya kumwabudu Yesu? Wote anaitwa mnafiki, ndio Biblia inasema. Ehe.
enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Soma hiyo. Ehe. Akisemaje? Hao watu hao, hao watu hao wanamheshimu Yesu ni kwa midomo tu,
ila mioyo yao iko mbali nami, iko mbali nami
ila mioyo yao iko nini? Iko na mbali na nini?
na Yesu.
Na Yesu.
Nao watu hao
Watu hao ikaa kimya, utauliza baadaye. Watu hao wananiabudu bure,
waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya
yaliyo
Maagizo ya wanadamu.
wanadamu.
sijafundisha hapa. Yesu sasa, kama ni kweli wewe wastahili kuabudiwa, nani ambaye anastahili kuabudiwa ili aitwe Mungu? Sivyo baba? Si vile? Soma Ufunuo wa Yohana 19, najibu mimi 19:10 Ufunuo wa Yohana.
Na nasema hivi 9:10.
Wote atajua kama Yesu ni nabii ni lazima muabudu Mungu, ndio Biblia inasema. Soma hiyo haraka.
Naam, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akasemaje?
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndiyo, angalia, usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ehe, ndiyo, mwabudu nani?
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Kwani kumbe Yesu ni nabii, ndio Biblia inasema. Takbir!
Allahu Akbar.
Kristo, haleluya. Mimi nafinyanga. Akatoa haya Korani, hii sitaacha. Anje 22.
Naam, 59 Suratu Al-Arsh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Si muda ukafika, lazima
Sheto mapiga Luka 18:18. Malizie mara moja.
tunamalizia. Na naomba hivi jamani, tuelewane kwanza hapa hivi, mngefungulia spika njia, watu wangesogea nyuma, wanaingia uwanjani sana, alafu spika ingekuwa nyuma hatuisikii tena.
Msogee nyuma njoo. Uko nyuma ya. Uko nyuma ya bosi. Uko nyuma ya ile baba.
Au basi vijana wasogeze spika mbele kidogo, ili watu wapate kuweza kuelewana inshallah. Na najua Wakristo hapa, mwalimu amejibu sana jinsi yeye alivyoelewa swali, na kuna muulizaji aliuliza swali.
Picha pale.
Kwa hiyo kikawaida haya, ageuze kidogo, upengue kidogo hivi.
Uko mbele ya kamera. Ugeuze.
Haya, geuza hapo, sawa, usibebe sana tena, rudisha kadogo hivi, rudisha kadogo, nitakwambia tena tena kadogo hapo, sawa. Nadhani hapa walimu watajisikia mpaka manjonjo, mambo yako piu piu. Yesu yu, Yesu yu, haiko onyo kani masho kali. Sasa nadhani kwamba Tunaingia kwenye mada. Mwalimu amemaliza dakika zake 5 na lazima aliyeuliza swali lazima aje aseme kwamba amejibiwa ama hajajibiwa. Japokuwa mwenyekiti alisahau kuannounce, tunampa dakika 2. Mwenyekiti, sijui kama umenisikia mwenyekiti. Umenielewa mimi nimeongea? Tu tunafuatana mimi na wewe. Ndio naona nikidekone nitakuacha njia pana. Nimesema hivi, wakati mtu anauliza swali, anakuja mjibuji anajibu. Watu wamesikia ile jibu, lakini aliyeuliza hatujui kwamba katosheka au amejibiwa. Kwa hiyo lazima apewe dakika 2 kama sema amejibiwa au hakujibiwa. Sawa, ili watu wapate faida. Kwa hiyo wewe unaweza ukamkaribisha mwenyekiti. Sio kazi yangu kupiga ngoma kanisani.
Jina la Bwana libarikiwe. Aliye swali mwenyewe ko pale atashimama kusema je, alijibiwa ama hakujibiwa? Karibu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen, amen.
Mimi nilomba aya Sheikh Toma katupatia njoo tafsiri inasema neno Mungu inatumiwa kama, donc havina precision mais ni kama. Unafuata hiyo, soma hiyo kama banaikatala, soma ile Qur'ani alikuwa anasoma, soma hiyo ile moja, ile tafsiri yenye Sheikh alikuwa anasoma.
Qur'ani ina shida na kusema hivi. Tamko ala halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba, kama vile lilivyotumika tamko Mwenyezi Mungu
Aha. Aha. Kama vile ilivyotumika tamko. Sasa unakatala kuna kama tena,
kabisa. Kama iko hapa katika Qur'ani kabisa.
tuachie hapo, ila yeye alituita wanafiki. Soma sele Marko 7:5.
Haina shida na kusema.
Usikie banani walikuwa wanasema eske nishie
Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee?
5 7.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki.
Yeah. Yesu anaambia banani?
Isaya alitabiri vyema Mafarisayo.
Anaambia banani? Sasa mimi siko mfarisayo wanatoma.
Kabisa, hiyo inafika.
Hiyo imeingia baba.
Inaingia tuko Wafarisayo sisi.
Mungu niseme hivi kwamba mwenye anapaswa kuabudiwa, nilisema Mkoroani 59:23 ni Mwenyezi Mungu. Warumi 9:5 mwanapaswa kuabudiwa milele ni Yesu.
Kristo
Sasa wewe unaweza pata andiko nasema Allah anapaswa kuabudiwa. Uko nayo? Basi tunaachia pale juu, haiko tena swali.
Ule ni kompyuta. Ule ni kompyuta.
Sasa neno kusema kuabudiwa, sisi tunaabudu Yesu Kristo, maana tunaruhusiwa kwenye kitabu chetu kiitwacho Biblia kwamba tumwabudu yeye.
Ule ni dokta. Mkako wenzako wanakimbiaka. Aende uliza watu wa Ichwi, wao wanakimbiaka.
tuko nayo.
Wafilipi 2:10.
Mapasteri ya Ichwi wakakimbia wakatuacha.
Haina shida na kusema hili kwa kuweka tu sawa mwalimu, inakanusha na kusema hivi kitabu cha Filipi.
Naam. Tunaruhusiwa kuabudu Yesu wetu, na ndio maana tunamwita Mungu.
Ndio.
Mwangalie kiuno kyake kwanza.
Inasema hivi kwa kumkanusha.
Sione kiuno kyake nikione vizuri.
Kwa hiyo ili kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa hiyo ili kwa jina la Allah wala la Yesu Kristo, ili kwa jina la Yesu Kristo,
ila kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana.
naam, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni nani? Bwana, naamini kama Yesu ni Bwana, wamshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen.
Amen.
Yaani tunapasha kumwabudu Yesu Kristo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Luka 18:18 dokta.
Amen.
Aliye swali anaonesha jinsi hawakumujibu.
Mshushie.
Jina la Bwana libarikiwe.
Pastor ni mrefu sana bwana.
Basi tumetaka kusikia swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu.
Ni mrefu sana kabisa.
Karibu mwenyekiti.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Asitaokota tena.
Kabisa.
Sawa, unajua mimi mwenyekiti mwenza nimempenda sana, na inshallah huyu akiwa Muislamu atakuwa Bilal wa msikiti. Bwana ana sauti nzuri na ni mtulivu, au mnaonaje?
Inshallah.
Akiwa Muislamu sawa? Inshallah, wewe karibu, mlango uko wazi. Sasa Wakristo wameongea na muulizaji amesema kwamba hajajibiwa, hajatosheka. Lakini sio nafasi tena kumuita mwalimu. Ndio hata tumuite mwalimu tena aje aseme, hatutamaliza. Lakini tunaachia majaji nyinyi wasikilizaji. Sawa jameni?
Kwa sababu najua kwamba Wakristo wote duniani wanajua kwamba pale Yesu Golgotha msalabani alisema Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Amtajaza wenyewe. Sasa mada kwa walimu. Shehe, una dakika zako 3 za kuuliza swali Ibn Katana. Huyu jamaa alikuwa Mkristo, alikuwa anafuga nguruwe Mbidabanga, lakini mashallah kashampokea Mtume Muhammad. Karibu dakika 3.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Na nimeteuliwa na mwalimu ili kumjibu ndugu yangu aliyeuliza swali, lakini ili kumswali ndugu yangu kwa sababu amesha swali na tumeshamjibu, lakini nitaka niambie watu kwamba ndugu yangu ni mwongo kwa sababu ametoa andiko ya Warumi 9:5 alafu amesema kwamba hili andiko linasema kwamba Yesu ni Mungu anayefaa kuabudiwa. Nataka nimuonyeshe kwamba andiko hili amelielewa vibaya. Andiko halisemi kwamba Yesu ni Mungu anayefaa kuabudiwa. Naomba nimsaidie kwa kusoma hiyo hiyo andiko ya 9:5 Warumi katika Biblia ya Kifaransa. Hebu fungua, acha nikusomee. 9:5 nasema hivi: Ce sont eux les descendants des ancêtres, et c'est eux que le Christ descend selon la chair. Dieu qui descend selon la Dieu, sasa kidogo, Dieu qui est au-dessus de tout soit loué pour toujours. Amen. Dieu, pas Jésus. Hapa wanataja Jésus na wanataja Dieu, wanasema kwamba ce sont eux, c'est Dieu qui descend Jésus. Kisha wanasema kwamba Mungu ahimidiwe, hapana Yesu ahimidiwe. Tunarudilia andiko, narudilia andiko 9:5. Ce sont eux les descendants des ancêtres et c'est d'eux que le Christ descend selon la chair. Kuna nukta, kuna point, kisha kuko point. Angalieni katika Biblia zenu, kuko point. Kisha sema Dieu qui est au-dessus de tout soit loué. Hapana Christ qui est au-dessus de tout soit loué. Takbir! Hii andiko haisemi Jésus, que Jésus soit loué, inasema que Dieu soit loué, hapana que Jésus soit loué. Hapa kunatajwa wawili, kunatajwa Jésus na kunatajwa Dieu. 6:12 Luka, 6:12 Luka.
Naam.
Swali langu 6:12 Luka.
Wote tunaifyeka hiyo.
Kuna mpiga muziki, kuna mwanamuziki wa Kinshasa ambaye aliimba akasema hivi, Nzambe asambela kate soki asambeli akosambela nani? Akosambela nani? 6:12.
Anasema hivi, Yesu asema hivi, ikawa siku zile akaondoka.
Ndiyo, ndiyo. Sikilizeni andiko wachungaji, sikilizeni andiko
Ikawa siku zile akaondoka.
6:12 Luka.
Naam, ndio hiyo.
Ndiyo,
Ikawa siku zile akaondoka mlimani ili kuomba,
ndiyo. Yesu akaondoka akaenda kuomba, na kuomba ni ibada, ni kuabudu. Akaenda kuomba.
Akakesha usiku kucha
Toute la nuit Yesu yuko anaomba Mungu, yuko anaabudu Mungu.
katika kumwomba Mungu.
Katika kumwomba Mungu Yesu anaabudu Mungu, anaomba Mungu. Kama Yesu ni Mungu, ni Mungu gani aliyemuomba? Mungu anaweza omba?
Wataulizwa hiyo.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Wataulizwa hiyo.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nadhani swala mwalimu lizingatieni vizuri. Swala changamoto, swali la changamoto. Jamani, tusikilizane. Wakristo, haleluya, haleluya! Yesu yu, Yesu yu. Tunaachia hapo. Umeelewa kama kuna unyo na unyo ndio kubwa kuliko hai. Sasa swala mwalimu ametoa aya katika Luka 6:12 inasema kwamba Yesu kapanda mlimani kwenda kuomba, akakesha kule katika kuomba usiku kucha, kamuomba Mungu. Kama Yesu ni Mungu, kamuomba Mungu gani? Au ni Mungu gani anayeomba? Mpe karibu mwenye meza. Wewe na kuachia mwenye meza na baki mwenye kiti.
Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana kwa shehe kwa sababu anaona mwenendo wangu ni mzuri na nina imani ya kwamba atanifuata kwa sababu namubatiza.
Na nashukuru Mungu Yesu kwa sababu ameanza kumbariki shehe na kuona mwenendo nzuri ya Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu aliyeuliza alienda kinyume na mada. Ndugu ayue mkato na nukta, ayue point na virgule. Basi kwa wanatia virgule, yeye anapatia nini? Point. Kupitia nini?
Ndiyo kabisa.
Na siasa nao tutawafunza. Hapana, acha tuwasamee. Basi mwalimu, kuja ujibu swali ndogo kama na hiyo, karibu dakika 5.
Utaelewa tu ndo kazi yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawazia swali hili ni ndogo tu, na sisi tuko hapa kwa kujibu maswali kama na haya, lakini kabla sijajibu, Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Acha niwapatie neno linaweza kuwasaidia. Kamata kitabu kile kile cha Yohana.
Kitabu ni cha Yohane mwalimu.
Kamata zamani Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati
10 na mstari wa 17. Changamka.
10:17, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, na Bwana wa mabwana,
Ndiyo. Bwana Mungu wenu ndio Mungu wa nini?
wa miungu wa mabwana.
Na Bwana Kamata kitabu ya Yohana 13:13.
Kitabu cha Yohana Injili 13:13.
Ndiyo. Twende mbio.
Haina shuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Inashuhudia na kusema hivi, ninyi mwaniita mwalimu,
Batu banafunzi balikuwa naita Yesu nani?
Mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema
Twende. Na Bwana. Vile njo mnasema mzuri
kabisa, maana ndivyo
Maana ndivyo Maana Yesu ni Bwana na ni mwalimu, na Torati nasema Mungu ni Bwana na mfalme wa nini?
nilivyo. Wafalme.
Haleluya.
Amen.
Sasa swali linakuja hapa kama Yesu ni Mungu akaomba nani?
Kabisa.
Nijibie.
Ndio.
Nijibie.
Ndio.
Kamata kitabu cha Qur'ani.
Naam, kitabu cha Qur'ani.
Kamata Qur'ani
3:56.
Inasema nini?
Hakika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake, Mtume na malaika wake.
Hakika mfuate mzuri. Hakika nani? Anamteremshia nani? Soma vizuri.
Wanamuombea,
Wanafanya nini?
Yani Allah anamuombea, Wanamuombea.
Wanafanya nini? Sasa Allah mwenyeko naombea nani? Mtume.
Anamwombea dua kwa vile vitendo vizuri
Anamwombea kwa nani? Haleluya. Paske Yesu alifanya nini? Aliomba. Na Allah anafanya nini?
Anaombea Muhammad.
Na Allah anafanya nini? Kuna shida pale. Kuna shida pale. Allah anaomba. Na Yesu naye anafanya nini?
Anaomba. 34.
Enda.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi, Na vilivyomo ndani yake, Katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, Na akatawala katika ardhi yake.
Ndio. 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 Twende.
Ninyi hamna mlinzi, mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu.
Amina, hamuna Nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Ndio mlinzi na muombezi. Ndio nani?
Anaomba kwa nani?
Haleluya. Sibapatie mwangaza.
Ndio.
Yesu ni mwombezi na Mwenyezi Mungu nani?
Mwombezi.
Sasa anaomba kwa nani?
Watuambie.
Watu hivi waliona Yesu akiomba haki haiko kitu.
Mada imekwisha mwalimu.
Mada inakwisha haikwishe.
Imekwisha.
Mada inakwisha haikwishe.
Imekwisha mwalimu.
Mada inakwisha.
Wataelewa haya.
Mwenyezi Mungu na aliomba Na Yesu naye akafanya nini?
kabisa.
Sasa mnanyamazia nini? Takbir.
Hawezi
Takbir. Waislamu takbir.
Hawa takbir.
Wote Wote wamekufa.
Waislamu takbir.
Hawawezi.
Hawa jamaa wasemi hii imefika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Nawaza shie sasa tuko naongea, hakuko na kuwa fujo za watumishi, ila na shi tumetoa onyo kwa wandugu zetu Waislamu, kwa sababu wakati sisi tuko naongea Bonjo liko kwa kwanza wanaanza na bongeongea wakati mwalimu anasimama. Mnasubiri na nyinyi mnakuja mkutetea. Hapana, aona ona. Bo basi mambo yamepita mzee, yamepita. Yamepita. Jina la Bwana libarikiwe.
Wakati
Tumemkaribisha mwenyekiti mwenza kuja kumpatia ndugu aliye swali miniti 2 ya kusema je, alijibiwa kujibiwa.
Na mwenyekiti, kitu moja, ukiona Muislamu anaongea hawezi akaongea mwintervention ya pasteri, lakini mkusema uongo juu ya Qur'ani inachaga mtu anasisimka aseme andiko alivyoisoma na venyeko anasema. Kwanza yeye amevisoma vibaya, venye ameandikiwa ndio anasoma. Aya haijasema, ngoja nisikie kwanza. Mimi niko tayari kusoma hiyo aya, inajulikana kisa ameisoma hapa. Aya inasema kwamba Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume wake na malaika wake wanamuombea. Hapana, Mungu anamuombea Muhammad. Kwa hiyo mwa mnasoma vinavyoandikwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba nyinyi malengo yenu ni kutaka kutripotea maneno watu waongee kinyume na venye vipo. Ya pili, kuna tofauti ya muombezi na mwenye kuomba. Muombezi ni yule anayeombewa, muombezi haombe. Mwenyewe akisema ingia kwenye kamusi, tia neno muombezi manake nini? Muombezi ni mwenyewe anaombwa kwa kupana rehma. Kwa hiyo inaonekana kwamba nyinyi hamuelewi kama Mungu ni muombezi ndani ya Qur'ani, maana Mungu haombi. Lakini swala mwalimu aje mwenyewe aseme, je, umejibiwa ama hujajibiwa? Pengine tutawapa mwangaza Ibn Katana. Kijana wangu Matata, dakika 2.
Pahali ya kujibiwa nimeuliziwa, pahali ya kunijibu ameniuliza. Ndugu yangu ana confusion kubwa sana. Selo yeye kila anaitwa Bwana ni Mungu, kwa sababu tu Yesu ameitwa Bwana eti ni Mungu. Hapa juzi nilikuwa kwa mufti kufungisha ndoa, wakamuuliza mke wangu, huyu ni nani yako? Akasema ni bwanangu. Je, na mimi ni Mungu? Hapana. 20:17 Yohana, 20:17 Yohana. Sio kila anaitwa Bwana ni Mungu. Ni kweli Yesu kaitwa Bwana, lakini sio Mungu. Na mimi niliitwa Bwana, na mimi niko Mungu. Ana Mungu, Bwana ambaye ni Mungu ni yule ambaye Yesu anamzungumzia katika 20:17.
Ndio inasema hivi.
Ndio.
Yesu anasema hivi.
Ndio.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu,
Aha. Aha. Ndio. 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 Yesu anasema kwamba anapaa, anamonte kwenda kwa baba yake, ndio Maana sisi na Yesu tunachangia baba.
naye ni Baba yenu,
Le père de Jésus c'est notre père. Aha.
kwa Mungu wangu
Mon Dieu, mon Dieu atakuwa Mungu wa yeye, kisha sema mon Dieu.
na ya Rabbi,
Kwa Mungu wangu, donc le père de Jésus est son Dieu et notre père. Aha.
kwa Mungu wangu mimi Yesu,
Kwa Mungu wangu mie Yesu,
naye ni Mungu wenu.
na sisi ni Mungu wetu. Haiko tu Mungu wa Yesu, ni Mungu wetu shie bote tunamchangia. Yesu hawezi kuwa Mungu.
Luka 18:18.
6:16 Timotheo wa kwanza. Yesu Mungu vraiment shia.
Mungu yeye peke yake hapatikani na mauti.
Haiwezekani.
Andiko nzuri.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu, kisha kwa ni Mungu.
Yeye peke yake hapatikani na mauti, anakaa katika nuru isiweza kuweza milele,
6:16 Timotheo wa kwanza.
Inasema hivi,
Swali langu jamaa hakulijibu,
ila yeye milele na milele. Shika andiko nzuri.
hajajibu.
badala kulijibu akauliza na mwalimu ameshamjibu. 6:16.
Naam, inasema hivi, Timotheo wa kwanza
Ndiyo Timotheo wa kwanza.
Yeye peke yake hapatikani na mauti.
16 nasema hivi, ambaye peke yake hapatikani na mauti,
Aha. Mungu ambaye peke yake hapatikani na mauti.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
wala hakuna mwanadamu aliyemuona.
Mungu hawezi kufa. Na andiko inasema Yesu alikufa sala imani yenu siku 3.
27:46 Mathayo.
Tayari muda umetuishia. Najua mambo matamu hayakawi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kunja ngumi kidogo, tikisa kidogo, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu, muda umetuacha. Wakristo mpepee Bwana kidogo. Wakristo pepeni Yesu. Mpepee Yesu kidogo. Yesu yu! Yesu yu! Haiko hivyo. Sasa ni kwamba Alhamdulillah, leo turi ya kwanza tunaomba ni muda wa matangazo kwa sababu muda unatuacha deje inakuwa 18 na sisi wenyewe tunakwenda mbali Bukavu, tuna muda wa kufunga vyombo, na ilikuwa tupige swali mbili mbili, lakini dakika hizi zinazotuacha tunaweza tukachelewa kufika, lakini kesho naamini kwamba tutakuwa tuko hapa. Labda kenye kinabakia hapa ni mimi na moja mwenyekiti tuwatangazie watu programu ya kesho, namna mambo yatakavyokwenda na mada ya kesho. Naam, na kwa hiyo nadhani Waislamu na Wakristo mko hapa, kabla mtaondoka, kameramene hii aviendage mkamera hivi. Ni kwanza unapitia mkamera. Maana hivi vingine vinakuwa ni vya vitu vya.